Bwana Yesu asifiwe. Niwakumbushe wapendwa wangu, hasa wale ambao mmebahatika kuwa na neema na mmeoa, mna wake zenu, ya kwamba katika Mhubiri 9:9 inasema umfurahie mke wako siku za ujana wako, siku za ubatili wako, mke ambaye unampenda. Sasa ninaamini huwezi ukawa na mke usiyempenda, kwa sababu kwenye ulimwengu wa leo hakuna mtu anayeoa mke kwa kulazimishwa na mtu. Wengi tunatafuta wenyewe, kwa hiyo ni watu ambao tumewaridhia na tumezungumza na wao tukakubaliana. Nikukumbushe tu kitu kimoja kwamba tafadhali usitamani sana kuishi maisha ambayo yanamtishia mwenza wako, kwa sababu kuna watu wanaishi na anaishi katika maisha ya kukaa anamtishia mwenza wake kwamba laiti nisingekuoa wewe ningeoa mtu maarufu, si wa aina gani gani huko. Na wakati mwingine mkikosana tu kidogo unaanza maelezo ya ajabu, unamwambia kuna watu wengi wananitafuta, wafanya biashara wapo wengi, watoto wadogo si wanasoma darasa la ngapi. Hayo matishio hayafai, kwa sababu hata wakati unahitaji kuoa, si ulioa darasa la 7? Kwani ulioa alikuwaga mzee? Sasa alikuwa binti. Sasa nani unatishia hapa kwa mazingira yanayowezekana kuwepo? Au sio maneno mazuri ya kukaa mnatishiana wanandoa. Mnapaswa mpendane na mtengeneze mazingira yanayowafaa ninyi, muweze kuishi vizuri pamoja na watoto wenu waweze kuwaona namna ambavyo mnaishi katika mahaba ambayo yanatia moyo, ikiwa ni pamoja na kumtukuza Mungu katika maisha yenu. Kumbuka, kuishi na mke au kuishi na mume ni ibada ambayo inakufanya wewe mwanamume au mwanamke kupata kibali machoni pa Mungu na kufanikiwa mambo yako na kufanya vizuri. Maana ule ni utumishi Mungu ametupatia tuweze kuufanya. Kwa hiyo namna gani unatumika kwenye huo utumishi wa kuishi kwenye maisha ya ndoa na mkeo kadiri jinsi Mungu alivyokubariki kukupa. Na ndio maana leo una afya. Hakuna sababu ya kuwaza mawazo ya kuachana na kutishana vitisho vya kuonyesha kama kwamba ukoje, kwa sababu wewe mwanaume uko hivyo kwa sababu ya huyo mwanamke ndo kakufanya uonekane hivyo unavyoonekana, na mwanamke naye alivyo yuko hivyo kwa sababu ya mwanaume huyo ndiye aliyemfanya kuonekana kwa mazingira hayo. Kwa hao walioko nje, achaneni nao kwa mazingira aliyokuwepo, wanakudanganya. Kwanza ni swala la kujionyesha, kuzungumza kwamba kuna watu nje wanakutafuta, maana yake ni kuonyesha namna gani usivyoweza kujifikiria, lakini ni kwa jinsi gani hujitambui na hujielewi. Kwa sababu huwezi ukaishi kwenye ndoa alafu unatarajia watu walioko nje, kwa sababu walioko nje wanatafuta mazezeta wasiojitambua kwenye ndoa zao ili wapate kuburudisha na kupunguza mawazo walionayo. Lakini haina maana ya kwamba ndo ameridhika na wewe, kwa sababu kuna mtu nyumbani aliyeridhika naye na akamweka, anamhudumia kwa gharama kubwa. Kwa sasa wewe utakayehitaji kuja utakuta ka sehemu kidogo ka kwake, lakini si kwa maana ya kwamba utalinganisha kiwango chako na yule ambaye amemwacha nyumbani. Tulia, mpe nafasi Mungu. Biblia inasema mtu apataye mke apate kibali, apate kitu chema, amepata kibali machoni pa Mungu. Tukubaliane basi kwamba tumekutana ili sisi sote tupate vibali machoni pa nani? Pa Mungu. Kwa tumtumikie Mungu katika maisha hayo ya kwenye ndoa na tuone namna ambavyo Mungu ana uwezo kujihusisha pamoja na sisi, na watoto wetu wajifunze waishi kwenye maisha yetu, ili mtoto atakapofikia kipindi cha kuolewa au kuoa awe na mahali ambapo anaweza kuoa, kwa sababu kama familia zetu zinaishi kwa mazingira ya ajabu na kitapofika kipindi anahitaji kuoa au kuolewa, unamtaka mwanao aolewe kwenye familia nzuri. Inapatikana wapi familia nzuri wakati kama ya kwako ilikuwa mbovu? Kwa hiyo tunatakiwa wewe ndio uanze kutengeneza familia nzuri ili mtoto na yeye aweze kukutana na watu waliotengenezwa kutoka kwenye familia nzuri. Wa baba na wamama, ninawakaribisheni sana kwamba hebu tuishi maisha ambayo yanamtukuza Mungu katika maisha ya ndoa. Mungu anapendezwa sana kwa sababu hiyo ndio sehemu maarufu hutengeneza kanisa safi na hutengeneza taifa zuri. Hebu tuungane kwa pamoja kuifanya kazi hii vizuri. Nitaendelea kuzungumza na wewe juu ya hili. Wewe endelea tu kunifuatilia.